Guys, karibu tena katika YouTube channel ya Nigofox TV. Kama ni kwa mara yako ya kwanza ndo unaingia katika YouTube channel hii, basi usikose kugusa neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, ila uwe wa kwanza kuzipata videos ambazo zitakuwa zikiwekwa katika YouTube channel hii. Ndugu, leo nakwenda kukuonesha ni namna gani unaweza kubadili jina la akaunti yako ya Facebook au password ya akaunti yako ya Facebook au namba ya akaunti yako ya Facebook. Pia utajifunza namna ya kuweka email mpya ndani ya akaunti yako ya Facebook. Basi moja kwa moja utaingia katika application ya Facebook. Ukishaingia, angalia upande wa kulia juu kuna mistari mitatu iliyojipanga, yani imekaa kima au imekaa kwa kimo. Nadhani mistari yenyewe ni hii hapa inayoonekana hapa, hii hapa. Basi utaingia hapo. Ukishaingia utaenda sehemu palipoandikwa setting, sehemu palipoandikwa setting, mitaa hii hapa au sehemu hii hapa, sehemu hii hapa iliyoandikwa setting, basi utaingia hapo. Ukishaingia utaenda sehemu palipoandikwa personal information. Tunaposema personal information tuna maana kwamba taarifa za mhusika wa akaunti hii, yani taarifa za mhusika wa akaunti ya Facebook. Sehemu palipoandikwa personal information, sehemu hii hapa, hii inasema update your name and contact information connected to your Facebook account. Yani ukitaka kufanya changes kuhusiana na account yako ya Facebook, basi utaingia mahala palipoandikwa personal information. Basi mimi nitaingia katika sehemu hii ya personal information, nitaingia. Ukiingia sehemu ya personal information, basi itakuonyesha jina la account, itakuonyesha email, itakuonyesha phone number. Hapa ndipo unaweza ukafanya changes ya jina, password, number na email. Basi katika kufanya changes utakuwa ukigusa maneno yaliyoandikwa edit, yaani maneno haya edit, edit, edit. Basi utakuwa ukifanya changes kwa kugusa hayo maneno. Kwa mfano mimi nataka nifanye changes kuhusiana na account name ya Facebook, basi nitagusa edit. Nikigusa edit basi itanionyesha account name ambayo itanionyesha first name, lakini itanionyesha middle, itanionyesha na last name. Basi mimi nikitaka kufanya changes nitagusa jina, itaniletea sehemu, itaniletea button, alafu nitaanza kutype. Kama nataka kudelete basi nitaandika jina lingine, let's say labda naandika Mark. Nikiandika Mark nikafanya changes, let's say na last name nikafanya changes, basi nitaenda sehemu palipoandikwa review change. Review change, it means ni niende kuangalia mabadiliko niliyokwisha kuyafanya. Basi utagusa review change, neno kama hili linaloonekana hili hapa. Na je, nikisema hizo changes nilizokwisha kuzifanya zisi be applied, yani nisiziruhusu zifanyike, basi nitakuja sehemu palipoandikwa cancel. Nitakuja sehemu palipoandikwa cancel, sehemu hii hapa. Basi hivyo ndivyo utakuwa umefanya changes katika akaunti yako ya Facebook. Lakini pia ukiamua kufanya changes kwenye upande wa password, kwenye upande wa phone number pia na email, basi utafuata maelekezo, yaani utaenda sehemu palipoandikwa phone number na utafanya changes. Ndugu mfuatiliaji unanifuatilia, Kama ndo kwanza ulishakwisha kusubscribe, basi na utakuwa unanipata kiumakini kabisa, lakini kwa wewe.